Angalia hapa watu ambao na uhakika ndo wametekeleza mradi huu, sura zao ziko zina furaha. Ukifanya kitu chenye tija, hata unajisikia amani kwamba nimeweka mchango katika nchi yangu. Basi nisiwe msemaji sana. Kwanza napenda tu niwaambie serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kutoa fedha kwa wanufaika wa TASAF, kwa sababu Mheshimiwa Rais anajua kwamba ana wananchi wake ambao wana uhitaji wa kupigwa tafu na pesa ya serikali. Hivyo serikali itaendelea kutoa pesa. Kwa hiyo naomba wananchi wala msifuate wazo lolote au upotoshaji wowote. Nyie ni cha msingi kufanya maelekezo ambayo mnapewa na wataalamu wetu na watendaji wetu na wenyeviti wetu wako hapa wanawaongoza. Kwa hiyo hakikisheni mnafuata maelezo yao. Serikali itaendelea kuwahudumia. Na uzuri zaidi, serikali ya awamu ni ya mama. Mama siku zote tunajua ni mtu mwenye huruma, hivyo hawezi kuwaacha wananchi wake. Kwa hiyo naomba tumuombee tu afya njema, tumuombee miaka mitano mingine uchaguzi utakapofika, ili tuendelee kuhudumiwa, si ndio? Makofi kwa mama yetu. Sasa wananchi, niombe sana basi, hasa vijana na vijana, sisi jamani, maji ya moto huwa tunachemka sana, lakini sisi vijana ndio tegemeo la sasa na la kesho. Kwa sasa tunahitaji nguvu kazi, lakini kwa kesho tutakapokuwa watu wazima, mawazo yetu yatafanyaje? Yatahitajika. Hivyo niwaombe sana, kwa sababu sasa tuna nguvu, tujitahidi kulinda basi kile kivuko chetu, wasitokee watu waharibifu wakaenda kuharibu pale. Wakiharibu pale, watoto wetu watashindwa kwenda shule, lakini hata sisi wenyewe tuna mizigo, tuna ndizi naona zinatoka kule zinavuka hapa zinapelekwa sokoni, mazao yetu tutashindwa kuyavusha. Hivyo niombe sana, sisi sote tuwe walinzi wa mradi wetu ule. Kimfaacho mtu ni chake, kile sisi ndio chetu kinatufaa. Kwa hiyo wote kwa pamoja tushirikiane kufanyaje? Kukilinda.